Sisi kama Azam Football Club kwa upande wa dirisha dogo tumefunga usajili wa wachezaji wa kimataifa. Mchezaji wa mwisho ambaye tumemsajili na ni mchezaji mpya hajaanza kutumika ndani ya Azam Football Club ni Bernard Arthur. Yeye ndio mchezaji wa mwisho kwa maana ya wachezaji wa kimataifa kwa Azam Football Club. Hatutopunguza wala hatutoongeza. Tumekava nafasi moja ya Yahya Mohamed ambaye ameondoka, the rest wanaendelea kuwemo ndani ya timu, na hivi karibuni tuliongeza mkataba wa mchezaji Steve Kingue Mpondo, kwa maana alikuwemo ndani ya club lakini mkataba wake umekwisha. Kwa hiyo naye ameongezewa mkataba, anakuwa ni miongoni mwa wachezaji 7 wa kimataifa ambao wataendelea kuchezea Azam Football Club katika msimu huu tunaoenda nao na raundi ya pili tutakayoenda nayo. Kwa hiyo so far ni kwamba tumefunga dirisha hilo la kimataifa na walikuwemo ndio ambao wataendelea kuwemo. Lakini kutokana na ripoti ya mwalimu ambayo tulikuwa tunaisubiri, tayari ameshaongea na uongozi. Kwa wachezaji ambao ni local player, wachezaji wetu wa ndani, hakuna hata mmoja ambaye ataachwa, na mwalimu ameridhika na kazi ambayo wanaofanya. Kwa hiyo wachezaji hawa wote ambao usajili wa ndani, hatutaongeza mtu na wala hatutopunguza mtu, wote wataendelea kuchezea Azam Football Club kwa raundi ya pili inayofuata. Lakini niseme tu kwamba mwalimu ameridhika na viwango vyao. Kwa hiyo kama ameridhika na viwango vyao, sisi uongozi tunamsikiza mwalimu anaongea nini. Anachokiongea ndicho hicho ambacho sisi kama Azam tunatakiwa tukifuate. Kwa shauri, mwisho wa siku mwenye timu yake ni mwalimu. Timu ikifanya vizuri ni sifa nzuri kwake, timu ikifanya vibaya tutauliza kwa nini. Shauri, mchezo wa mpira ni responsibility. Kila mtu anatakiwa awajibike katika nafasi yake jinsi gani inavyotakiwa. Kwa hiyo mwalimu ndio muhimili mkuu wa timu, na ripoti yake tayari ishaonyesha kwamba hakuna ambaye ataachwa na hakuna ambaye ataongezwa katika raundi ya pili ya dirisha dogo inayokuja, zaidi ya wale ambao ameongezwa ni mmoja tu wa kimataifa.